Kugira dutangure kino gikorwa cy'uno munsi, muradutunga ku mwanya, na cyane cyane murazi neza yuko ivyuma ntibisezerana, hariho ibintu bitari bike turariko turatunganya kugira ngo kino gikorwa kigende neza. Uno munsi aza kuba igikorwa kidasanzwe hagati ya Azania hamwe na n'umuririmvyikazi Natasha, aho baza gusinya amasezerano ya Natasha nk'umu brand ambassador yitwa King Limau. Rero ayo masezerano menshi tuza kuyashikirizwa na Abdul, aza kuduha incamake, aravuga mu rurimi rw'Igiswahili, araza kuvuga, ndibaza twese ngaha turumva Igiswahili. Reka tumuhe kazi rero. Abdul, unaweza kuambia nini ambayo imetukusanyisha siku ya leo? Karibu.
Okay, kwa jina naitwa Abdul Halim Ibrahim, ni Finance and Marketing Manager hapa Tanzania Burundi. Kwa jina tunalotumia Burundi ni Gagara Grain Milling Company ambayo tunasambaza bidhaa za unga wa ngano. Tunatumia mashine za kisasa kabisa ili kupata unga wetu namba moja. Lengo la kukutana hapa ni tumeamua kumchagua Natasha kwa as our brand ambassador ili aweze kutuwakilisha zaidi, kwa sababu unaweza kusema sie bado wapya hapa Burundi na bado watu wengi hawajatufahamu. Kwa hiyo nategemea kwa kupitia kwa Natasha watu wengi watazidi kutufahamu. Kwa hiyo labda na la kusema kidogo.
Numva mfise umunezero cyane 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 rwose. Icyo nobwira Abarundi, ndabahamagariye bose kugira bahurumbire ibihingurirwa, nuvuga gute, ibi kuri Azania, kugira bamenye ifarine, kubera bafise ifarine nziza cyane, mwabonye n'amasabuni, kandi bafise n'ibintu byinshi n'imigambi myinshi. Kugira muravye Azania yo muri Tanzania, Azania Group, ni ibintu byinshi. Ni ukuvuga igihe bambwiye ati: "Natasha, dukorane", icyo ubwa mbere nababwiye: "Murindire kwanza ndabe iyo farine, ndabi ibyo ari byo." Mais nasanze kuri Hotel Cap Tanganyika, murabizi, nasanze kuri Hotel Cap Tanganyika batanguye kubashorera muri 2019. Mvuga: "Oya rero sinovyemera, reka rero jewe nyene mu nzu yiwanje ndayiteste, ndabe ifarine, ngire la bitumbura." Murabizi ibitumbura. Ndatangura ndakora icapati. Vraiment ni ifarine nziza cyane cyane rwose, kandi benshi bazoraba, sindayibonaga mu Burundi, isukuye neza, imeze neza, kanovera. Rero ndabashimiye. Rero mubwira Abarundi karibu kuri Azania, bazoronka ibintu byinshi kandi byiza. Murakoze cyane. Uno munsi akazina kanje ni La Azania, siko si Natasha, ni La Azania. Murakoze.
Ibibazo byinshi mwifuza, ariko murashobora kandi no kubaza Natasha. Umwanya w'iwanyu abamenyesha amakuru, kazi.
Kwanza ni kuwapongeza Azania kwa kuweza kusign contract na msanii mkubwa sana wa hapa nchini Burundi. Ni msanii ambaye anafanya vizuri na ni msanii ambaye ametetea nchi yake mara nyingi sana na akaweza kuchukua trophy nyingi hapa Burundi pia na nje ya Burundi. Azania, leo mna sign contract na Natasha, umesign contract ya miaka mingapi? Natasha ataweza kutumika na nyinyi nini? Ni mumeweza kusign contract Tanzania na Nandi, Rwanda mkasign na Bruce Melody, leo mnasign na Natasha. Ni vigezo gani mnakuwa mkiangalia ili muweze kusign contract na Natasha? Na niweze kumpongeza Natasha, ni mtu ambaye aliweza kutumika kazi nyingi, tena kazi ambazo ziliweza kufikisha nchi yetu mbali. Alifanya kolabo nyingi sana. Leo kama iko anapata matunda haya ni kwa sababu amefanya kazi na kwa bidii na kwa upendo. Asante sana.
Swali zuri sana. Vigezo tunapoangalia, tunakuwa tunaangalia mtu ambaye anajulikana na watu wote Burundi, kwa mfano sasa hivi, ambaye anapendwa pia na watu wote.
Ili aweze kutuwakilisha vizuri zaidi. Alafu na contract tumesaini ya miaka 2, kwa hiyo kuanzia sasa mpaka miaka 2 inayokuja itakuwa anatumika na sisi.
Wewe.
Na niwapongeze sana Azania kusaidia sana ya nyumbani, kwa sababu kampuni nyingi, industry nyingi zipo, lakini haziwapi dili wanamuziki wa kwetu. Na mwanamuziki ni kioo cha jamii, pia mwanamuziki sauti yake, jina lake linaweza likakusaidia wewe mfanyabiashara kufikisha mbali vitu vyako. Swali linakuja hapa, Natasha, kutumika na Azania, utawasaidiaje? Utatumika nao vipi? Unajipanga vipi? Nguvu zako na management unaziaminia kweli kweli? Kwa Azania, Natasha ni mwanamuziki, ashachukua awadi nyingi alivyosema mwenzangu, na ni mwanamuziki pia pia, kiwango chake kutumika na kampuni ama waandaa show sio kitu rahisi sana. Je, mmemwezaje kusema ikae hapo? Mshiko wenu uko vizuri kama sio siri?
Eh, mzuri sana.
Mmeongea vipi? Asante.
Mnajua Natasha, bila tu sio kampuni, mi nafanya kazi kama mimi kwa kazi zangu mimi mwenyewe. Imagine sasa kazi za Azania, nawaza nitapitisha na nitaweka bidii ili hata wao wanifanyie tena zingine contract. Wataweza sema Natasha, miaka 2 ni ndogo, acha tufanye hata miaka 10. Unakutana na mimi naishi na wengine wanaishi na nakuwa niko fresh. Na wengine pia kampuni zingine zitaweza nitafuta kuona kama nina bidii, nimefikisha Azania kuna sehemu ipo, kwa sababu ni kampuni kubwa na ni kubwa kabisa. Lakini wataweza sema Natasha kuna sehemu alifikisha Azania, kwa nini na sisi tusimuite ama tusiite wengine waimbaji? Ya, na nawaza nitatumika, nitafanya kazi vizuri na watu watapata vitu vizuri kwa sababu watanenepa, na ule mwana atakuwa anataka kugonda atagonda, kikula mandazi, cake, inaelewa. Sasa kwa Natasha kuna raha na kuna kazi. Hapa ni kazi tu. Yeah. Ndio. Na wewe pia? Ah, okay. Sawa. Wako na mambo mengi, vitu vingi ukiangalia, sio tu kuna unga wa kusonga ugali, lakini walianza na farini, leo wakaleta tena sabuni. Sabuni ni mpya wanaleta, lakini farini wanatengeneza hapa kila kitu. Ni kusema kila kitu wakileta kipya tuna sign, kuna gisi maongezi yanakuwa nafanya pia. Na sio tu Natasha, leo tutaweza sema hata mimi mwenyewe naweza sema siwezi baki mimi peke, acha niite comedian ama mwandishi wa habari, kwa sababu ukiangalia hata na Tanzania ni hivyo wanafanya. Na sasa kuna mwandishi wa habari anaonekana sana kama number 1, namba 2 hivyo, na anatangaza sana. Tunaweza kuwa hata watatu wanne. Itatokeana sasa na mimi kwa sababu wao ni wapya hapa. Lakini sisi tutahakikisha, kama mimi Natasha nitahakikisha Azania inakuwa number 1 Burundi, kwa sababu wana vitu vizuri gisi nimeongea. Ni kila wakisema leo mkate wameugeuza hivi, lazima nitaongelea watu wajue. Wakisema leo ongelea sabuni ni hivyo, wakisema leo ongelea unga wa kusonga ugali, kuna vitu ya mandazi, unajua zile dawa za mandazi, sijui gisi wanaizita, ya kuvimbisha hivyo, yeah. Sasa hayo yote wanafanya, lakini wanafanya Tanzania, ndio kampuni ilianzia pale, ni kubwa. Sasa wakati wananambia leo tumeleta kazi mpya, naelezea lakini siwezi taka kuwa mimi peke. Unaona kama wananiangalia kwanza. Wakiona labda nafanya vizuri, nitaweza wapropose ama wao pia wananipropose, Natasha, kwa nini msikuwe watatu ama wanne? Na mimi nitaweza furahia sana tukipush kazi nzuri kama hii. Na wageni wakifika hivi wakituletea mambo kama hivi, lazima tufurahi kwa nchi. Yeah.
Ndio kama alivyosema kwamba kwanza lazima tutakuwa tunamwangalia vipi performance yake ipo ilivyo. So kama akiwa na tamasha au concert, pia hiyo itakuwa inaweza kutusaidia sisi, kwa sababu nafikiri watu wengi wanakuwa wanapenda kwenda kwenye concert na matamasha ya kadhalika kama hayo. Kwa hiyo tutakaa tutajadiliana vipi kusaidiana. Hii ni kusaidiana, mimi namsaidia na yeye pia anakuwa ananisaidia. Kwa hiyo tutasaidiana.